Naam, karibu tena mtazamaji. Unaendelea kutazama taarifa za Jukwaa la KTN leo tukijadili umuhimu wa kutumia mbinu za kupanga uzazi kwa mifugo na wanyama wa nyumbani. Elijah Adams anasema haya ni maajabu kweli, siwezi kamwe. Jackson Mumbuni Asus anasema ndio, kwa sababu itamwezesha mfugaji kukimu wanyama vilivyo. Hilary Kipsang anasema labda mbinu hiyo itumiwe kwa mbwa na paka pekee. Angela anasema hey, no wonder, okay, hiyo yako nitajaribu kuidurusu baadaye. Rubia Douglas anasema ndio, wanyama wakiwa wengi kwa mkulima hataweza kuwalea ifaavyo na wanaweza kufariki. Mwingine anasema ni mpango mzuri hiyo kwa sababu sio watu wote wanapenda kufuga paka ama mbwa. Huyu ni Emmanuel kutoka Chebororwa. Mwingine anasema Sado kutoka Chebo anasema ni makosa sana, hata Biblia haitaki. Eh? Hata kwa Biblia hairuhusiwi. Mbona sasa mnaamua kwamba mbinu hizi zitumiwe kwa wanyama?
Hata huwa anasema, nimesoma Biblia, sijaona pahali ambayo Mungu amesema huwezi kupanga uzazi kwa wanyama. Yeah.
Haya, tuangazie sasa, ndiyo tumepanga uzazi, tumeamua kwamba ng'ombe wetu apate mimba ama mbuzi ama mbwa ama wanyama wengine wa nyumbani, unastahili kumtunza vipi? Kwa sababu mara nyingi unaona akipata mimba unangoja tu apate wale watoto wake, ama ni ndama unawauza, unapata pesa zako. Anastahili kutunzwa vipi?
So huwa mnyama akipata mimba, vile vile unafanya kwa binadamu, unastahili kuona anapata chakula muhimu ambaye anazihitaji na pia anapata madini. Na hizo madini kama kwa ng'ombe unaweza kuzipata kwa duka. Unaona zinaitwa salts or licks. Na kama ni wanyama kama mbwa na paka, unaenda kwa kliniki unapata zinaitwa animal vitamins. Kama tu binadamu. Alafu wakati ambapo anazaa, huwa kama binadamu huwa anatoa maziwa. So wakati huo ndio anataka chakula zaidi ili apate maziwa na pia ili mwili yake isikonde. Unaona saa ingine ukienda mahali unaona mbwa ambaye amepata mimba na amekonda karibu kufa. Na hiyo ni kwa sababu ukitengeneza maziwa, hata kama mwanamke ambaye amepata mimba, mtoto akiwa amesha nyonya, saa ingine unasikia unataka hiyo haja ya kula, mko mnyonge. So pia kama kwa hizo wanyama ni lazima uwapatie chakula haswa ya kutosha, kwa maana kila mtoto anakula, anakunywa maziwa nyingi na kila siku, si kama binadamu, watoto wa wanyama wanakuwa haraka sana. So mahitaji yao inaenda juu, na hiyo mahitaji inatoka kutoka mama, na kama mama hajapatiwa chakula vizuri, sasa pia hiyo maziwa haina madini na haina nutrients ya kutosha. So unaweza kuona hata hawa watoto wako wanyonge sana. Alafu wengine wanakufa kama kuna ugonjwa inakuja kama mafua wakiwa wadogo wanakufa, kwa maana mwili yao haina nguvu, kwa maana hiyo maziwa haina nutrients na madini ya kutosha.
Sana sana unapata kama okay, wacha mtu ameamua kwamba wacha mbwa wangu ama paka wangu azae, hiyo ni sawa, hiyo ni haki yake. Lakini pia wakati umekubali kwamba mbwa wako atazaa, wakati anapozaa usiseme sasa nitakuwa naenda nitakuwa napitia pale kwenye bar nachukua mifupa ama mama nani chakula ilibaki kule kwenye jikoni mpatie.
Nachukua ile mifupa.
Lazima huo umlishe vizuri, hiyo ni kitu cha kwanza. Lazima alishwe vizuri kwa sababu mwili mzuri maziwa ndio ili apate mwili mzuri aweze kupata maziwa ya kutosha ya kunyonyesha wale watoto. Alafu kitu cha pili, lazima pia waangazie kwamba umbwa lazima watoto wake wakati wanafika umri wa kutosha, kuna protocol ambao watu huwa inatakana wafuate. Wale watoto pia wanapata chanjo kama binadamu, kwa sababu wasipopata chanjo kuna magonjwa ambayo yatagonga wale watoto, na ikiwagonga basi mambo kuisha.
Kwa hivyo kuna ratiba hiyo ya utoaji chanjo kama
Kuna ratiba ya kufuata ambayo inasema kwamba watoto wa mbwa wakifika wiki 6 chanjo ya kwanza. Na usisahau kwamba kabla ya hapo lazima pia wamepatiwa dawa ya kutoa minyoo, kwa sababu minyoo ni shida sana kwa wanyama wa nyumbani. Lazima pia na pia inakusaidia wewe ambao uko na watoto pale ama uko wewe mwenyewe, kwa sababu minyoo ikitoka pale kwenye mbwa ikikuja kwako ni shida pia. Sasa lazima uchunge mbwa wako na hakikisha kwamba ana chakula cha kutosha, Unahakikisha kwamba unazuia minyoo kwenye mbwa wako, na pia wale watoto wake pia wanapata chanjo.
Na ni si mbwa peke yake, wanyama wote wa nyumbani wanastahili
Wanyama wote wa
Wanyama
kupewa chanjo.
nyumbani, yes.
wote.
Na ulipokuwa ukitaja kuhusu maziwa yanayokuja baada ya huyu mnyama kuzaa, kuna wakati mwingine hasa wale walio na ng'ombe, inakuwaje? Unapima vipi maziwa yale ya ndama na yale ambayo utakama ya kuuza ama ya kutumia nyumbani? Ama unakama kwanza alafu yale yanayobaki ndio unasema ndama sasa akunywe.
Kuna wale wakulima ambao wanajua mambo ya biashara ya ukulima, wale ambao wamefuga mifugo vizuri wanajua kuna kiwango ambacho unapatia ndama na ile kiwango ambacho sasa wewe mwenyewe unachukua ile kwa biashara yako ama kujihitimu nyumbani. Na si ngumu, kuna vitabu pia waweza kusoma. Kama wewe ni mkulima ambao unaweka mnyama vizuri, utasoma na utaelewa, utajua kwamba hapa, ama utamuita daktari wako wa pale akuja kuelezea kwamba hapa ndama lazima apate kiwango fulani. Si wewe unamwacha saa zile umekama ng'ombe kabisa, umemaliza kila kitu, unampatia sasa, unasema ndama sasa wacha aenda jitetee kule, hakuna maziwa.
Na mazingira ya utunzaji wa hawa wanyama wa nyumbani na mifugo yanastahili kuwa vipi?
Oh, kwanza wacha nirudie kwa hiyo maziwa. Ina lazima mtu ahakikishe kama ni ng'ombe, mbuzi ama kondoo, hiyo siku ya kwanza na ya pili, hiyo maziwa ya mama siku ya kwanza na ya pili, ni lazima ukubali huyo mtoto akunywe hiyo maziwa, kwa maana hiyo maziwa inabeba vitu na inaitwa antibodies. Kwa maana wazazi wamechanjwa au wamepata ugonjwa na wamepata nguvu kupigana na hiyo ugonjwa. Sasa hizo viini ziko ndani ya maziwa. So mtoto hizo siku ya kwanza na ya pili wakinywa hiyo wanapata hizo antibodies ili izue wapate hizo ugonjwa kabla sasa wamefika umri wa kuchanja. So upande pili tena ni sasa ni mazingira.
Mazingira.
Huwa inatakikana kama binadamu mnyama awe na mazingira ambaye ziko safi na vile inapendeza. Saa ingine unaenda kwa mkulima, unaona ng'ombe imewekwa matope paka hapa kwa ng'ombe, sijui nyasi, sijui hawajaweka fresh, alafu anakuuliza kwa nini ng'ombe yangu hanipatii maziwa.
Maziwa.
Lakini kama binadamu, kama ukiwa mnyonge kwa mwili, hata kwa kichwa, vile hata we kufanya kazi wezi, pia kwa wanyama pia, vile vitu ambayo mazingira yao ambaye ikiwa si haswa vile wanaipenda, inafanya production yao iende chini sana.
Na tunapomaliza kwa ufupi sana, tueleze, ulituambia kuna mbinu ambazo zinatumiwa kuwaua hawa wanyama wa kuranda mitaani. Ni mbinu gani ambazo zinaruhusiwa, ni zipi ambazo zinatumiwa ambazo unaona haziruhusiwi? Kwa ufupi sana tunapomaliza.
Hapo inategemea, lakini kusema kweli kuna ile ambayo inasema capture, ambapo mnaweza washika na kuwaweka alafu wanadunga shindano, lakini lazima tukubali kwamba kwa kila mahali kuna, unaweza fika kwa mtaa fulani ambapo unapata kwamba kuna mbwa wale ambao huwezi hata karibia, hata mwenyewe mahali ambapo anaishi hakuna mtu anamshika. Sasa hapo inabidi watumie ile kitu inaitwa baiting. Lakini unajua kuna madawa ambayo yanatumika kwa ile baiting ambayo yamepigwa marufuku na kuna yale ambayo unaweza tumia. Sasa yale ambayo washikadau hawapendi ni turudi katika zile enzi ambayo tulikuwa tunatumia madawa ambayo hayakubaliki kama strychnine, ambayo ukimwona yule mnyama akishakula ile dawa strychnine unamhurumia kabisa, kwa sababu ile kifo ambayo anapata ni cha uchungu sana. Sasa inabidi kwamba lazima mtumie baiting, lakini baiting sasa madawa kumeendelea sasa, lazima kuna madawa mazuri ambayo yanaweza tumika kufanya ile baiting. Lakini cha muhimu ni kwamba ukiamua kwamba unataka kumweka mnyama, tafadhali mtunze, isifike paka ile ambapo sasa local council wanaanza kukuja kuanza kuharakisha kusema oh, kuna mbwa ambao wanarandaranda ya nini?
Kutafuta na wanataka kuwaua. Haya, shukrani sana kwa muda wenu na kutuelimisha mengi ambayo mmetufunza hii leo. Tumekuwa naye Daktari Derrick Chibeu na Daktari Emily Mudoga ambao ni madaktari wa mifugo. Shukrani sana kwa muda wenu.
Asante.
Na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha taarifa hizi, tumeelekezwa na Jared, wapiga picha wana sasa mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu na mtangazaji wa ishara mwenzangu William Sila. Nasema shukrani za dhati, tukutane kesho Mungu akitujalia. Kwa sasa nampisha Mashirima Kapombe kwa taarifa za KTN Leo. Uwe na usiku mwema, kwa heri.